Na wanawake kutoka vijiji vya Gishumbu, Githunguri na Kigumo eneo bunge la Gatanga kaunti ya Murang'a waliandamana kutokana na kuuawa kwa kijana mmoja katika eneo hilo anayefahamika kwa jina la Samuel Njuguna. Njuguna mwenye umri wa miaka 30 aliripotiwa kutoweka mnamo Disemba tarehe 25 mwaka jana na mwili wake kupatikana kwenye shamba la ndizi mnamo tarehe 27. Mwili wake ulipatikana ukiwa na majeraha huku macho yake yakiwa yameng'olewa na mwili wake kuchomwa kwa kemikali. Kulingana na kina mama hao, mauaji hayo yanahusishwa na biashara ya pombe haramu.
Vile vijana walivyo. Kijiji imeisha kwa sababu hakuna vijana. Vijana wanatokea wanaenda huko, hata wa primary saa hii wanauziwa mpaka pombe. Kama we ni mzazi na unauza pombe, uko na huruma gani kwa watoto wetu? Kile kina huzuni ni kuwa huyo kijana aliuliwa na wakamficha kwa shamba. Kama walikuwa wanamjua na wanamjua ni wanani, mbona walimficha? Mbona hawakusema ukweli? Tunataka haki ya kijana wetu Njuguna.
Sasa tunasema hivi kama wamama, hatutaki hiyo pombe juu hiyo kijiji inauzwa hiyo pombe ni neiba ya kijiji yetu, na kwa sababu ya ikio ikagie rĩngĩ tunaingia huko saa hii. Watoto wetu hawatakufa tena juu ya pombe hii, pombe haramu.
The dukas now at our villages, they are not selling unga or shukari. They are selling beer. And that means our generation of tomorrow, we don't have. And we are telling the homes that now they are, the homes which are selling these illicit brews, we know them by names and they know themselves. And this is our cry that we don't want beer in our villages.
Na huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki